Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na leo nimekuja kujibu swali na comment naonaga sana pale kwa comment section. Jumuwekanga video alafu naona msee akiniambia, "Hey, situpatie links, situpatie connections." Na leo nimekuja kuambia kitu nakuaga nimefanya na watu wengi waga hawaoni hii kitu. Nataka niwaonyeshe kwa video hizo links mimi waga nimeziweka wapi. Ndio ile time unaonaga video yangu mazee na utake kufollow more information, unaweza ingia hapo kwa description ucheki links, ucheki links. Nitawapatia example ya video kadhaa by the way. Na if you're new to my channel mazee, welcome, welcome, welcome. Feel free mazee kufinya hiyo subscribe. Nipatie likes, nipatie comments kwa hii video mazee, ikikusaidia nipatie thumbs up mazee, niambie nimefanya kazi fiti fiti, poa poa. So nilikuwa nataka wacha ni nini bana, ni washow ile kitu ninaongea. So ukienda kwa page yangu, kuja hapa mazee, unacheki video kama unacheki hii video imetokea leo hii ya Agents wa Canada part 2. Unacheki hii video mazee imeku nice. Sawa. Utaki kuuliza, mtu wangu umeongea juu ya links za kazi na nini, hizo links nitapata wapi? Ndio nataka nikushow by the way. So ukikama hapa hivi kwa unacheki video yangu, wacha nifanye ikuwe bigi. So na expand it ikuwe bigi. Alafu ukiteremka chini kwa hiyo video, ukiteremka chini kwa hiyo video mazee, utapatana na hii kitu hapa hivi nakwambia, oh sijui niko na views 467, hii video imetoka 2 hours ago. So ukikama hapa hivi uclick hapa show more, unaona hii box hapa, hii hapa, uclick show more itakupatia links, itakufungua hiyo nini, itakushow links nini, links kibao. So kama unataka kujua anything about Canadian immigration, nimekuwekea hapo link ya Canada immigration. Ukitaka link ya kuapply ma jobs, nimekuwekea link ya job bank. Alafu nakwambia tafuta zile companies ziko na LMIA. Ukitaka nini Indeed ya Canada, nimekuwekea hapo Canadian Indeed. Ukitaka link ya ma scholarships, ndio hiyo Canadian scholarships, universities za Canada, nimekuwekea hapo links. So ukichekingi video zangu mtu wangu, mimi hujaribingi sana na kuwekea links ndio at least ukiuliza hiyo connection ni gani, ukiuliza hiyo connection ni gani mazee, ukue uko rada. Nataka niwapatie, wacha niwapatie examples kadhaa. Juu nataka niwapatie examples kadhaa ya hizo video nimefanya, ndio mazee usinini, ndio usikue ubuda utuchocha mazee, na hata hatupatiagi ma links, hatupatiagi ma links. Hii ni vida ingine hapa hivi. Chiki hii vida hapa, hii video nilifanya na Willy. Willy anafanyaga kazi from Kenya, but anafanyia watu wa hapa US. So ukienda kwa hii video inasema top 14 companies hiring work from home jobs, nini, work from home jobs anywhere in the world. Inamaanisha hawa wasee wana hire anywhere in the world. Fiti. So kuja kwa hii nini ina haikuagi imeonyeshana, inakuaga tu ukikama utaona hiyo video this is the only thing utaona. So lazima ufinye show more. Ukifinya show more mtu wangu utaona nimekupatia hizi link za hizo kampuni. Hizo kampuni zote nimekuambia hizo 14. Nimekupatia links za hizo kampuni na ukiklik hii link itakupeleka hiyo place ku apply. Ukiklik hiyo link, ukikaa sasa nimefungua hivyo, inakuleta, hamwezi ona, but ukiklik hiyo link inakupeleka kwa the right nini, kwa the right source. Hizo manini zote nimeziweka hapo hivyo. So hii description ukifinyaga hapo hivyo chini ya description mtu wangu, naona nikikwambiaga cheki hapo chini ya description na kwanga nimekutuma hapo juu ucheki hizi vitu. Ile siku tai sikia sijui ati umeguzwa oh nini, sijui nimekusaidia umekuja Mayolo utake kunipiga tip, ndio hiyo CashApp yangu hapo hivyo. Twende kwa nini nyingine. Nataka ni wa nini maze? Ni wa show as much as possible bana. Juu ni muhimu. Ni muhimu. Musakaje tu na kuja hapa na kupiga pere pere. Na kupiga pere pere, yani nimeongea sana na hata sikusaidii na links mtu wangu. Kuna video hizi video by the way zingine nilikuwa nimefanyaga za kizungu, nikifanyaga za kizungu inaonekaga amutakagi kusikiza hizo video za kizungu. So ukikuwa by the way, we ni DJ, we ni mwalimu, eh?
Wewe ni mwalimu mazee, unataka kuja hapa kufundisha mayolo. Kuna hii video nilifanya na kizungu, haikuenda sana, lakini ni video very important. Ukikuja hapa hivi unasoma hii video inaitwa How Can You Come and Teach in the USA. Kama kawa by the way, hii lazima ufungue. Hivyo ndio video itakuwa. Itakuwa inakushow hivyo na kushow views zake 4 weeks ago, but ukikuja hapo click hapa show more, itakupatia links bana. Nimekushow nini program requirement za J1, nikakuja nikakwambia hao ni ama designated sponsors, hao ndio ma agent. Ndio ma agents. Ukifinya hii, acha nikupatie example. Sasa ukifinya link ka hiyo itakupeleka, wacha ni share hiyo screen nyingine ndio nikushow. Ndio nikushow ile kama ukifinya ka hiyo link ile kitu itafanya. Finya ka hiyo inakuletea hii page. Unacheki? Hii page ni page ya ma designated sponsors wanaweza kuleta hapa ki Odijo. Ki Odijo. So unakuja hizo kuna programs nini 14 za au pair. Fiti. So unakam, I think nime expand sana, wacha ni nini hivyo. Unakam, unacheki, una nini? Kila nini. So kama ni au pair, kama wewe ni physician, unakam, unaona kuna our designated agent wa Philadelphia. Kuja hapo kuna hizo za au pair. Unaweza select. Kuja hapa hivi utafute kitu kama teacher. Unaona? Umetafuta teacher alafu unafinya teacher. Ukifinya teacher itakunini ya wale manini wote unaweza kuja nao kiwalimu. So hawa wase wote hizi ma sponsor wote unaweza, hao ni watu unaweza reach out. Click hapa hivi wamekupatia telephone number na state wako na address wako. Kikuja hapa mtu wangu, kama ni Odijo unataka, inakupeleka kwa nini ya Odijo. Kama wewe ni physician, kama wewe ni tuseme, kama wewe ni student, unaona? Kama wewe ni college and university student ama secondary student, hizo pia zinakuja na nini na J1. Kama hujaona hiyo video yangu ya J1, J1 ni one of the visas unaweza kuja nayo, inaitwa exchange, ni exchange visa, exchange program. So kuja kama wewe ni college student ama university student pale mtaa na unataka kuja, utakuja kuja hapa hivi exchange. Unacheki zile ma university zote zina nini, zinakubali ma exchange student. So unaweza kwenda University of Iowa, shule poa, University of California San Diego, una University of California San Francisco, University of Wisconsin Eau Claire, University of Alabama. Hizi ni university kubwa kubwa by the way. Hizi university kubwa kubwa. Na ziko na hii list inaenda to infinity, inaenda all the way to 82, 82. So hiyo ni hivyo bana. Ukitaka secondary, kama uko na mtoto wako hivyo hapo hivyo wa secondary, unataka ingie kwa nini anafanya hivyo. Kama wewe ni physician, daktari, sijui nini, hizo nini ziko. Physician, ukuja hapa, kuna msali aliniuliza by the way, mimi ni physician, nikitaka kuja hapa ndakujaje? Kuna hii alien physician. Physician ndio huyo daktari nini. Hizi ndio, hii ndio I think the only program inaleta alien physician hii hapa hivi. Hii ya Philadelphia. Na kuleta kama inaitwa Education Commission for Foreign Medical Graduates. Unakuja hapa hivi unachapa nini? Unachapa ile kitu unafanya. So nini za ukitaka kitu kama camp counselor. Camp counselor ni kuja hapa Masama, zinakuwaga mingi sana. Kuja hapo unafinya camp counselor, alafu ukishafinya camp counselor inakuletea wale wase wote unaweza. Hii ni program ni mzuri sana, unaweza kuja nayo. Unakuja hapo unachapa wax miezi kama 3, alafu unarudi mtaa. Unarudi mtaa, unakuja hapo unafanya kazi sama, alafu unarudi mtaa. Hata so hii ndio camp counselor bana, camp counselor. Camp counselor. Unakuja wanakuchora wax na ziko. Unaona ni page kama 3 za ma agents. Si lazima by the way uchape miezi 3 urudi. Unakujanga ukitaka poa cheki video yangu ina show nini? Ina show story ya J1 programs. So hiyo ni video moja nilikuwa nakwambia. Hiyo link, unaona kama hiyo link mazee, usipokuwa nini? Usipokuwa rada. Usipokuwa rada hiyo link huwezi pata, na iko tu hapo, iko tu hapo inakungoja.
Ndo watu wanauliza, buda buda links tupatie connection, ndo hizo connection ziko hapo. Wewe ndio ufungui kuona. Bana. Watu wananiuliza, mtu wangu mazee, nikitaka kuja US ki conference nitakujaje? Ni information mtu wangu nilikujenga. Ukija hapo ukujaangalia 2023 International US Agricultural Trade Show and Conferences. Hiyo vida iko tu na 538 views bana. Na hii vida vile ni ya maana. Hey. Hii vida vile ni ya maana, lakini utaenda kulipa agent akutafutie hii conference. Ukikuja hapa kama kawaida una click show more. Unaona? Nimekupatia hizo mashow zote na links zake. Mashow zote na links zake buda. Yeah? Alafu useme mtu wangu connection, ndio hiyo connection. Ukitaka unakuja unachagua moja. Kama unataka story ya Angus, Angus ni beef. Yeah? Angus ni nyama na nini. Unakuja farm science. Kuna vitu na ni mingi sana. Hizi tu ni example kadhaa nimekupatia, but ni mingi sana. So hiyo ni story na conference mazee. Ukitaka kuja conference na ujaribu kusaka ma conference uone ni kwani itakuwa how mtunguya itakuwa how. Wacha nikushow nini? Wacha nikushow, wacha ni share video nyingine pia niwaonyeshe. So hizi vitu zote ziko kwa video zangu. Usionage tu video yangu alafu unakataa kunini. Tuingie kwa nursing. Nursing bana, kama wewe ni nurse pale hivyo, uko na ka diploma ama nini, na una ka experience ni aje? Ndio hii video ya nurses, a nurse in the US versus nurse in Kenya. Ukikuja kwa hii the same same video, mnafinya hapo show more. Nimekwambia ama agents wa ni ma agents wa ina mimi ninaamini. Avant, MedPro, Ogrady Peyton na Passport USA. Click kwa hiyo link itakupeleka mpaka kwa huyo msee. Hivyo tu bana, hivyo tu, hivyo tu. Kuwachanua galore. Kuwachanua kama kitu kingine. Wacha ni share video ingine moja ya shule. So kama wewe mazee unajaribu kunini, uko hapo mazee unataka kuanza kuapply manini college application bana mashule. Mimi hii video nilikuja nikakupigia process mzima from beginning to the end. Beginning to the end bana. Na hizi hazinaga watu wengi wana view by the way. Unaona 413 views. Hii video vile ni ya maana mtu wangu. Hii video ya mtu anataka kuapply shule hapa US, hii video ni ya maana kama kitu kingine. Lakini haina wasi, itakuwa tu hapo by the way ni wanataka, atataka kunini atakam itamsaidia. So nimekushow ile nilitumia University of Memphis. Nimekushow hiyo nini yake, requirements za hiyo program ya hiyo, nikakushow ukitaka story za ma GRE ama ma TOEFL ni wapi utaenda, ukitaka ma sample test questions za GRE utaenda hapo hivyo. So hii ni kama ni mtu anataka kuapply shule hapa, anakuja hapo hivi apply shule hapa US na yeye ni international student. Nimekuchapia hiyo process yote. So in short mazee, hizo vida ziko. Hizo vida ziko bana. Ni up to wewe, up to wewe ndio ujinini, up to wewe ndio ujitume mazee. Usipojituma itakuwa tu hivyo by the way, itakuwa tu hivyo. Juu utakuta mazee umekalia hii information hivyo bila kuicheki. Hii information hivyo bila kuicheki. Oh, wacha nilikuwa nimeongelea story ya J1, wacha niwashow ka video ka J1. Juu pia ka video ka J1 nilikuwa nimeweka nini? Nilikuwa nimeweka ma links bana. J1 programs. Kuna au pair na kuna 13 other programs. In total kuna 14 programs za J1 visa programs. Ziko most sana maze, ziko most. Na hii vida nimekuexplainia zote, nimekuexplainia hizo zingine zote. So na kushow na kupatia ma links bana. Faces, kuna watu wengi wanajua story ya Faces. Faces wanaanza kuleta hapa kusoma. Nikakushow mahali utapata hiyo information, hiyo information yote legit inatoka travel.state.gov, but nakupatia mahali utaenda upate hawa wasee vile unaweza apply J1 visa. Ni kushow story ya exchange visa program, hiyo inakushow nini yote. Ukitaka au pair, designated sponsor organizations wote, ukitaka maagent wote wa J1, Inakushow wako hapo wote. Eh bana. So hiyo ni nilikuwa tu nataka nikuja hapa ni wa show links bana. Ukionaga video zangu by the way unataka kuona kupata more information, jaribingi mara most nakuwaga nimeiweka hapo kwa description. So ukicheki video yangu, ukicheki hapo under title ufinye show more, itakupatia hizo links mazee. Na hopefully mtasaidika bana. Mi sitachoka hata kahoma kakikuja ni aje, mi sitachoka kupatia watu information. Information itakuwa whether utai nini utaangalia ama utaiona tu uone au boy uboy ni mtu wa wana, sitamsikiza, wacha niende nilipe mtu, wacha niende nilipe agent. Bana, kuna kama sasa hiyo story ya Canada, yaani unasikia watu wanagongwa mita. Imagine mita umelipa mtu alafu mita alafu anakuja kukuchapia nini visit visa man. Ni yani hey man, I think every time ninatoa video ya Canada watu wanatoka from the woodworks kusema vile wamegongwa. Hey, buda mazee, nisikizeni haki. Woi, usililie, sio pesa yako ni most mazee. Mimi nikwambia ndawafanyia vida ni washow vida story ya kujenga resume yako ki Canadian. Hata ndapiga video ingine pia ya kuapply ma jobs, njia zenye unaweza kuja juu Canada iko na so many ways unaweza pata work visa. Kuna hizo ma express entry, mtu wangu. Express ni ile yani we ni mtu uko na higher skilled hizo, we ni mtu una engineer nini, wewe unaweza ingia express entry bana. Kuna provincial nominations, yani kuna hizo ma provinces mazee zuwaga ikipatikana mazee zinahitaji watu mazee na ziko na shortage, zinapewa opportunity ya kuhire hao watu na wanafungua kamlango ndio wa hire haraka as much as possible bana. Kuna hizo ma permanent work visa, kuna ma temporary work visa ziko, na ndawachapia story maze, ndawachapia story. Usiende maze kuwaste pesa yako kulipa agent, na ni vitu unaweza fanya bure maze. Hopefully hii video pia itasaidia mtu mwingine, na mazee tuzidi kuzidi, lakini na mazee muendeleeni kubarikiwa, ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Na Kamenyuria.